I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa majina yangu naitwa Ursula Yuda Fisoo, ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya mzee Yuda Fisoo. Asili yangu ni Mwiraki, nimetokea mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang', sehemu inaitwa Kateshi.
Kwa majina anaitwa Oscar Mkandya John, ni mzaliwa Kasamwa, familia ya Martha Joseph Kazungu. Nimehitimu darasa la 7 mwaka 2007. Baada ya hapo nilijiunga na shule ya sekondari Bungwangoko. Nimehitimu shule ya sekondari Bungwangoko mwaka 2011. Baada ya hapo nilijiunga na chuo cha walimu Arusha mwaka 2012 na nikahitimu mwaka 2014. Baada ya hapo nilipata kuhudhuria mafunzo ya kijeshi katika kambi ya jeshi ya Mafinga 2015 mwezi wa 5 tarehe 1. Niliajiriwa na serikali kama mwalimu katika halmashauri ya Sengerema. Baadaye iligawanywa na kuwa halmashauri mbili ambayo ilitoka Buchosa. Kwa sasa niko halmashauri ya Buchosa na nafundisha kule.
Mwaka 2022 mwezi wa 9, Mungu alinikutanisha na Oscar Mkandya John katika ofisi niliyokuwa nafanya kazi, akiwa katika harakati zake za sensa. Ndipo hapo tukaulizana majina, nilihitaji namba zangu za simu ila sikumpatia kwa wakati huo. Ila namshukuru Mungu alikuja kumpitia rafiki yangu Maureen kupata namba za simu, na pia kwa kupitia historia ya Oscar kutokana na kwamba wanafanya kazi sehemu moja, ikanisaidia kuweza kuwasiliana na Oscar kwa kipindi chote hicho. Na baada ya hapo mwaka 2023 mwezi wa pili tukafanya maazimio ya kuja kuwa wanandoa. Tukaanza na utaratibu wa kidini, baada ya hapo ukafuata utaratibu wa wazazi, na mpaka sasa tunamshukuru Mungu kwa hatua hii tuliyofikia.
Mwenza wangu kwa majina anaitwa Ursula Yuda Fisoo. Tulifahamiana kwa mara ya kwanza katika zoezi la sensa mwaka jana mwezi wa 8, nikiwa kwenye kutekeleza majukumu ya sensa kama msimamizi ama karani wa zoezi la sensa, na nilifahamiana naye kupitia hiyo kazi. Baada ya kumuona akiwa na rafiki yake, nikaamua kumtumia rafiki yake kwa jina anaitwa Maulini, na baadaye Maulini aliweza kunisaidia nikapata mawasiliano yake, tukaanza kuwasiliana, na baada ya hapo tukaeleza nia ya kila mmoja katika yale mahusiano. Tulifikia mwafaka wa makubaliano. Baada ya mwaka mzima niomba nifike kwao kwa ajili ya kufanya taratibu zote za kumchumbia. Taratibu zilifanyika. Baada ya hapo tulianza zoezi la kutaka kuwa mke na mume, katangaza nia kwa maana ya kwamba ndoa, na nilifika kanisani nikaeleza hilo swala. Basi Mungu amefanya njia, nampenda sana.
Katika mambo yaliyonivutia kwa Oscar Mkandya ni mkaka mmoja ana love, he is caring man, he is cherishing whatever I'm doing. Ni mtu fulani mvumilivu, he is honest to me. Nilipenda sana vitu kama hivyo kutoka kwake. Tofauti na hapo jamani, ni handsome sana.
Ursula Yuda Fisoo ni mcheshi, ni mpole na mvumilivu, pia ni mnyenyekevu. Ananiheshimu sana nami pia namheshimu. Kwa kiwango ambacho amenionyesha, ni mwanamke ambaye anastahili Kuwa mke wangu. Ni mwanamke bora, ana mipango mizuri, anaweza akakueleza jambo akapangilia, ana mipango ambayo ya kimaendeleo ya baadaye. Mtu ambaye kwa kweli nampenda sana.
Siku ya leo ni siku ya muhimu sana na siku ambayo imejijengea historia kwenye maisha yangu kutokana na kwamba nimepata mwanaume wa ndoto zangu. Najiona mwenye bahati sana. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema, kwa kunipa mume mzuri wa sura.